Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chako, kipindi bora kabisa, kipindi cha Kabla Hujalala. Njoo tutafakari pamoja kabla ya kupata lepe la usingizi, ili kupumzisha miili yetu, ili hapo kesho Allah tabaraka wa taala akituamsha tuweze kuamka tukiwa na furaha, tukiwa na uzuri wa kuweza kuyaendea majukumu yetu baada ya kuondosha uchovu wa siku nzima. Leo ndugu yangu, nataka nikwambie kitu kabla hujalala. Jitahidi sana kujali watu. Mtu anapotokea muoneshe kuwa umemjali. Jambo hili la kujali watu litakufanya daima uweze kuwa na heshima katika jamii. Kila anayekuona atashtuka na yeye kama wewe unavyomjali. Kuna baba alikuwa na watoto wake wanne. Baba amekwenda kwenye mihangaiko yake ya kuwatafutia watoto wake chochote ambacho atakipata biidhnillah. Baba huyu anarejea nyumbani kwake jioni akiwa amechoka, akiwa anahisi kila aina ya uchovu, akihitaji kwenda kupumzisha nafsi yake. Baba alipoingia ndani, watoto hawa wanne kila mmoja alikuwa yuko busy na sehemu yake. Baba akaangalia upande mwingine, akamkuta mtoto wake mwingine amekaa amejisevia chakula anakula. Lakini kabla hajatoka kupita kidogo, akaangalia chini, akamwona mtoto wake mdogo anafanya homework za shule. Baba kama mzazi mwingineyo, na ndio inayotakiwa tunapoingia majumbani mwetu tusalimie. Akasalimia, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu ilimaanisha kwanza kuwatakia kheri, kuwaombea dua, lakini pia akihitaji baadaye ajue watoto wake wameshinda vipi mchana kutwa na kipi ambacho kilichojiri. Watoto wako bize, hakuna aliyemgeukia mzazi wao. Yule aliyekaa kuangalia filamu aliendelea, mwenye simu yake aliendelea na shughuli yake, anayekula alikula, isipokuwa yule mdogo ambaye alikuwa akifanya homework aliinua uso akamwangalia baba yake, akaitikia wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh, kisha akainuka akaenda kumfata baba yake. Alipofika akachukua mkono wa baba yake akaushumu au akaubusu, mwishoni akarudi pale. Baba wakati anaondoka yule mtoto, baba akamzuilia kidogo yule mtoto, ehe, umeshindaje? Vipi leo? Masomo yako vipi? Akamuuliza maswali mawili matatu, kisha baba akaondoka kuelekea zake chumbani kwake. Mtoto akarudi kuendelea na kazi zake. Takhayal, katika maukifi haya watoto wake wanne, ambaye mmoja alimjali kuwa ni mzee ameingia mzazi wetu, akaacha kila kilicho chake akamwelekea kwenda kumbusu baba yake, na hawa ndugu zake watatu ambao kila mmoja alijishughulisha na mambo mengineyo, yupi atakuwa ni mahbub, atakuwa anapendeza zaidi kwa mzazi wao? Bila shaka utaona kwamba ni huyu ambaye aliweza kuinuka na akampa nafasi baba yake. Jali watu, hakika utachuma mapenzi yao. Turejee moja kwa moja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao tunajifunza mambo mengi kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja bwana mtume amepanda katika mimbar, anahutubia watu khutba, anatoa khutba, ghafla anaingia sahaba mmoja akiwa ameongozana na bedui, yani mtu wa kutoka vijijini maporini. Anamwambia, ya Rasulullah, kuna bedui hapa, anasema hawezi kuendelea kusubiri khutba, kuna maswali anataka akuulize kutokana na dini yake. Sallallahu alaihi wasallam. Mtume anateremka kwenye mimbar, anaagiza kulete kiti, kiti kinaletwa, mtume anakaa katikati ya watu, ameacha mimbari ya watu wengi, anashuka kuja kumsikiliza bedui, kwa sababu tu amemjali huyu kwa nafasi yake na ujahili wake, nikimwacha ataondoka na picha mbaya. Anamuuliza mpaka anamaliza, anamjibu. Bedui huyu anaona tena hakuna haja ya kusumbuka na dini nyingine, Dini hii ya kiongozi wa juu, rais, kiongozi wa daula, anawezaje kuacha shughuli zake za jamii yake kuja kunipa mimi nafasi ya kunisikiliza kile nilichokusudia? Sallallahu alayhi wasallam. Angalia, kuna maukifi mbalimbali ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizifanya zikawa ni sababu ya watu kuweza kuingia katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja wako njiani, moja katika vita, wamekwenda masafa marefu, wakachoka, wakaona walale. Walipoamka wanatafuta maji, maji hakuna. Wakatembea kipande fulani. Walivyofika wakakutana, masahaba wakutana na mwanamke. Mwanamke huyu akamuuliza, alikuwa ana kiriba na viriba viwili amevibeba. Akamuuliza, wapi tutapata maji? Akamwambia, maji hapa mnatakiwa mtembee mwendo wa siku na usiku wake, na maana baada ya masaa 24 ndio mtaweza kukutana na maji. Wakamchukua kumleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akainuka pale alipo kwenda kulewa na kukuja masahaba na yule mwanamke, kumlaki yule mwanamke. Kafika, alipomuulizia akamjibu vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha yule mwanamke akaongezea kwamba mimi huko kwetu nina mayatima ninaowalea pia vile vile. Hamjui kule ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akaomba vile viriba, kilipoletwa kile kiriba akakishika akakiombea dua, kikajaa maji, watu wakanywa mpaka yakabaki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita masahaba akawaambia, toeni mlicho nacho mumpe huyu mama aende kwenda kulisha familia yake. Mama yule akafurahi mno, akaondoka masafa yale ya siku na usiku kuelekea kwao. Alipofika kuwaelezea kaumu yake, ikawa ni sababu ya kaumu yote kuweza kusilimu kwa sababu ya kile alichokifanya, kujaliwa, kumjali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla hujalala, ndugu yangu, utafakari kwa kina. Ni mara ngapi ofisini kwako wameingia watu, badala hata ya kuwalaki biwajhin bashush, kwa uso wenye bashasha na tabasamu, we wala hukuendelea. Mtu anaingia mlangoni, hodi, humjibu, anauliza, unamjibu huku yuko nyuma yako, wewe unaangalia na kompyuta yako. Hata kuonesha kumlaki mtu adabu ya kumjali mtu aliyeingia kwa kuacha kila kulicho chako na ukamwelekea hiki kitu hakipo. Anaingia mara nyingi anajihisi kuwa amedharauliwa, na hili ndiyo jambo, ayuha alhabib almushahid, unapoingia kwenye ofisi ya mtu halafu unahitaji kitu, kile unavyozungumza mwenyewe hakuangalii, anaendelea tu kutype kwenye kompyuta yake, hujihisi vizuri, unajihisi kwamba nimedharaulika kiasi kikubwa sana. Kama mtu huyu hatakuwa na mapenzi na wewe. Lakini hata sehemu za biashara, kuna baadhi ya watu wanaofanya biashara hawana ile customer care, yani kwa wao mteja si mfalme, ni chochote tu anaweza akamjibu bila ya kumuonesha kwamba ni mtu muhimu kwa wao. Tunashindwa hata wanaosafirisha watu kwenye mandege, naenda kukutana na binti ama kijana kwenye ndege, anavyokulaki pale mlangoni kana kwamba anakutambua. Unapoingia ndani, ukifika na kukutafadhalisha, wakati ni haki yako, ulishalipa nauli yako, unatakiwa ukae upumzike, lakini atakutafadhalisha, karibu karibu ukae. Na wakati pia unaondoka bado wamekaa na kukuaga bye bye, kuonesha kwamba anakujali na anakuthamini. Daima kwa huduma hizi za mtu kuonyesha kwamba anakujali, anakuthamini, ndio unaenda kuzikuta kila mtu ukifikia wakati anasafiri kwenda mbali, atakwambia nenda kankatie ndege shirika fulani la ndege. Lakini pia hata kwenye mabasi, wakati mwingineo makondakta, madereva si watu waelewa, ni watu wasumbufu. Hivyo basi ya kumfanya mtu gari ile ni wajeuri, usinikatie tiketi. Jali watu, utaweza kufanikiwa kuchukua mapenzi yao na kuwa karibu na watu zaidi kwa kule kuwajali. Angalia, kuna mama mmoja ni daktari. Mama huyu alikuwa na kitu cha ajabu alikuwa anachokifanya. Kliniki yake ilikuwa inajaza kiasi ambacho mpaka hakuna hata pa kuweza kuweka mguu, na ni kliniki ya kulipia, ni private. Nini alikuwa anachokifanya? Mteja anapopiga simu pale reception, reception washapanga na yule dokta, anaulizwa jina lako nani?
Anaelezea. Wakati huo akija tayari ameshaandika ana watoto wangapi, anaambiwa nitajie jina la mtoto wako mkubwa, mtoto mdogo, wanaandikwa katika orodha. Sasa ukishamaliza kuondoka vile, baada ya kupiga simu anakuambia piga baada ya dakika kadhaa. Ukipiga unazungumza moja kwa moja na yule mama dokta. Cha kwanza anachokufanyia kitu cha ajabu, ukuita kwa jina lako, au mama fulani, baba fulani, ha vipi, hamjambo, habari ya fulani fulani naye hajambo, yani kukuonyesha kuwa anakujali. Hivyo basi kila mteja, kila mgonjwa alikuwa anayefika pale uhisi kwamba yule dokta ni rafiki yake zaidi, kumbe yeye alikuwa ni kujaribu kuchukua mapenzi yao na kuyakurubisha karibu. Ayuha alhabib, mjali mtu utaweza kuchuma mapenzi yake. Tukutane katika kipindi kijacho, wa ila liqa.